Hayo yote lazima uyaache, lakini ni uwezo wako pia wa kubadili tabia zako na kuacha mambo ambayo muda mwingine yalikuwa yanasababisha utofauti wenu. Ni kuwa tayari kubadilika mwili, nafsi na roho na kujiona bora na wa thamani. Lakini kwa kipindi hicho chote ni lazima uwe tayari kumsahau kabisa ex wako na kutomweka kabisa ndani ya moyo wako, ndani ya fikra zako na ndani ya hisia zako. Najua ni kitu kinachouma, lakini kama unahitaji kitu chochote chenye matokeo makubwa, lazima ufanye kitu ambacho ni riski sana. Lazima uchukue maamuzi magumu sana. Vichwa vyetu, maisha yetu hayajazoea vitu vigumu na vizito. Maisha yetu yamezoea starehe, raha. Ndio maana ni rahisi sana kulewa na mapenzi hadi ukasahau kwamba huwa kuna maisha baada ya tukio, maisha baada ya mapenzi, maisha baada ya kitu ambacho kilikufurahisha na kikakupa raha kwenye maisha. Usije ukajisahau na kuchanganya na utamu wa mapenzi. Lazima muda mwingine uwe tayari kuchukua maamuzi magumu kwenye maisha yako ili uje upate matokeo makubwa ambayo hayatodhuru maisha yako. Naamini leo ukiendelea kuwa mwanadarasa hili, ukiwaambia watu wenzako, marafiki zako, ndugu zako, kufuatilia channel hii ya Johannes John, kufuatilia darasa letu la Love Life Academy, kunifuatilia mimi Johannes John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano, nakupa uhakika maisha yako ya hapa duniani hayatobaki kama yalivyokuwa. Utakuwa mtu wa thamani, utapanda viwango kila siku, utakuwa na mvuto wa hali ya juu na utakuwa jasiri kupitiliza. Hakuna chochote kile kitakachokuua hapa duniani, bali wewe kitakufa chenyewe hata kabla ya kuua. Hakuna chochote kitakachokutesa hapa duniani, kitateseka chenyewe hata kabla ya kufikia. Hakuna chochote kitakachokutengeneza na kuharibia maisha hapa duniani, kitaharibika chenyewe hata kabla ya kufikia. Nakupa uhakika wewe una nguvu, una mvuto na una uwezo wa hali ya juu kuamrisha chochote kile unachokihitaji kije kwako kulingana na wewe jinsi unavyohitaji.